بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. Kwenye majlisi iliyopita tulianza sehemu ya tano ya kitabu hiki AL-FIQHU ALMUYASSAR في ضوء الكتاب والسنة, ambapo ilikuwa ni kuhusiana na masala mazima ya ibada ya hija, kitabu al-Hajj. Na tukaona kwamba katika kuizungumzia ibada ya hija wameweka milango saba. Tulianza mlango wa kwanza ambao ni fi muqaddimati al-hajj, mambo ya utangulizi ya kuyajua kuhusiana na ibada hiyo. Na chini ya mlango wa kwanza tulikuwa na vipengele takriban sita hivi. Kipengele cha kwanza tukazungumzia maana ya al-hajj. Kipengele cha pili hukumu ya haji na fadhila zake. Kipengele cha tatu, je, haj ni wajib zaidi ya mara moja katika umri? Kipengele cha nne tukazungumzia masharti ya haj, tukaona takriban masharti matano. Kipengele cha tano tukazungumzia hukumu ya umra pamoja na dalili juu ya hilo. Kwa hiyo leo tunamalizia kipengele cha sita ili tuingie sasa mlango wa pili kwenye ile milango saba chini ya kitabu al-Hajj. Kwa hiyo leo tunaanza almasala as-sadisa, kipengele cha sita chini ya mlango wa kwanza, mawaqitul hajj wal umra. Mawaqitul hajj wal umra, nyakati za hija na umra, au kwa lugha nyingine mipaka ya haji na umra. Kwa hiyo kuna mipaka kimaeneo na kuna mipaka kimuda na wakati. Qala almiqatu lughatan, neno almiqat katika lugha ya Kiarabu huwa alhaddu, ni mpaka, ndiyo miqat. Wa shar'an, lakini kisheria, na hii maana ya kisheria ndiyo inayotuhusu zaidi, huwa mawdhi'u alibadati. Miqat maana yake kisheria ni sehemu ya ibada au zamanaha, au ni muda wa ibada. Kwa neno miqat linatumika kwa sehemu ya ibada au muda wa ibada. Qala fatanqasimu almawaqitu, hivyo basi miqat inagawanyika ila zamania wa makania. Kuna miqat bimaana muda wa ibada, kuna miqat kwa maana sehemu ya ibada. Taban ibada zote hizi mbili, alhajj wal umra, zina muda na zina sehemu. Si kila muda unaweza kwenda kutekeleza ibada ya haji, na si kila sehemu unaweza kusafiri ili ukatekeleze ibada ya haji au ibada ya umra. Kwa hiyo kuna muda maalum na kuna wakati maalum, au kuna sehemu maalum na kuna wakati maalum. Qala amma almawaqitu zamaniya lilhajj wal umra, ama miqat kwa maana ya muda kwenye ibada ya haji na umra. Qala falumratu, tukianzia upande wa umra, yajuzu adauha, inafaa kutekeleza umra fi jamii awqati sana, ndani ya mwaka mzima, muda wowote. Umra haina muda maalum. Kwenye miqati ya muda, umra haina muda maalum. Muda wowote ndani ya mwaka mzima unaweza kutekeleza ibada ya umra.
Taban kuna nyakati Mtume alayhi salatu wassalam ameeleza kuwa fadhila zake ni kubwa, ikiwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Anayetekeleza umra mwezi wa Ramadhan ni kama vile ametekeleza ibada ya haji, tena na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini miezi mingine yote iliyosalia hakuna mwezi tofauti na Ramadhan ambapo Mtume alayhi salatu wassalam aliipa umaalum ibada ya umra. Ni mwezi wa Ramadhan peke yake ndio ibada ya umra imepewa umaalum na fadhila za ziada. Miezi iliyosalia fadhila zinafanana. Zimekuja baadhi ya hadithi zikihimiza watu kufanya umra katika mwezi wa Rajab, kuonyesha kama vile ndani ya Rajab umra ina fadhila maalum. Hapana, umra ndani ya Rajab ni sawa na umra ndani ya miezi mingine. Na imekuja katika simulizi ya Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma kuwa Mtume alayhi salatu wasalam amefanya umra ndani ya mwezi wa Rajab. Hivyo basi kuna fadhila kufanya umra ndani ya mwezi huo wa Rajab. Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha aliposikia habari hii akasema, hapana, hakuna fadhila maalum za kufanya umra ndani ya mwezi wa Rajab, na Mtume alayhi salatu wassalam umra zake amefanya katika mwezi wa Dhulqaada, na Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma alikuwepo na anajua Mtume alayhi salatu wassalam hajafanya hata umra moja katika mwezi wa Rajab. Kwa hiyo inaonekana Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma kayasema haya kwa kusahau, wa illa Mtume hajaeleza kwa namna yoyote kwamba umra ndani ya Rajab ina fadhila maalum au za pekee. Inabaki kwamba fadhila za pekee kwenye kutekeleza ibada ya umra ni ndani ya mwezi wa Ramadhan peke yake. Ama miezi mingine mlango uko wazi, lakini hakuna kwamba mwezi huu kuna fadhila za ziada, mwezi huu fadhila za ziada, isipokuwa mwezi wa Ramadhan faqat. Kwa hiyo falumratu yajuzu adauha fi jamii awqati sana, umra inafaa kuitekeleza muda wowote ndani ya mwaka mzima. Taban tutakuja kuona mbeleni sifatul umra wa sifatul hajj, namna ya kufanya hiyo umra na namna ya kufanya pia ibada ya haji kwa ujumla. Qala amma alhajju, ama ibada ya hajj, falahu ashhurun ma'lumat, ibada hii ina miezi maalum. La yasihu shay'un min a'mali alhajj illa fiha, ukifanya lolote katika matendo ya hija si sahihi isipokuwa likifanyika ndani ya msimu wake, ndani ya miezi yake, ndani ya muda wake. Liqaulihi ta'ala, kwa maneno ya Allah azza wa jalla, alhajju ashhurun ma'lumat, ibada ya hija au ibada ya haj ni ibada inayotekelezwa ndani ya miezi maalum. Miezi maalum ni ipi hiyo? Qala wa hiya Shawwal wa Dhulqa'da au Dhulqa'da wa Dhulhijja, miezi mitatu, mwezi wa Shawwal na mwezi wa Dhulqa'da na mwezi wa Dhulhijja. Ndivyo walivyofasiri alhajju ashhurun ma'lumat, ibada ya hija ni ibada inayofanyika ndani ya miezi maalum. Lakini jamani, tuulizane, kuna haji ya Shawwal? Kuna haji ya Dhulqa'da? Mshaona watu wanahiji Shawwal au watu wanahiji Dhulqa'da? Ilishawahi kutokea hii? Sisi tunajua mwezi wa haji ni Dhulhijja, alas kadhalik, lakini lugha ya Qur'ani inasema ni miezi, sio mwezi mmoja. Alhajju ashhur ma'lumat, Haj ni ibada inayotekelezwa ndani ya miezi, sio mwezi, ndani ya miezi maalum. Miezi yenyewe ndio hii Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja. Lakini tunajua ibada ya haj inatekelezwa ndani ya mwezi wa Dhulhijja, tena sio mwezi wote pia. Rasmi ni kuanzia tarehe 8 yaumu tarwiya, mnakwenda 8, 9, 10, 11, 12, 13, inamalizika. Kinachobaki labda tawafu ifadha kwa kumalizia na tawafu alwidaa. Kwa hiyo anachosema ahlul ilmi, maana ya hii aya alhajju ashhurun ma'lumat, huu ni msimu, japo hija au haj ina siku zake maalum. Kwa maana mtu anaweza akaondoka Shawwal akasafiri kuelekea Makka kwa nia ya Haji na nia yake ni sahihi na anaweza kuhiji tamattuan, kwa maana anavuka miqat, labbaik allahumma umra tamattuan biha ila alhajj. Kwa hiyo akifika atafanya umra kama ni hiyo Shawwal, ataendelea kubaki huko mpaka unapoingia msimu wa hija, Dhulhijja, anahirimia, anaelekea Mina na kuendelea na ibada nyingine. Kwa hiyo hii ni kueleza msimu, muda ambao ni halali sasa wewe kutoka kwa nia ya haji ni miezi hii, ni kuanzia mwezi wa Shawwal, Dhulqaada na Dhulhijja. Na inaonekana Mtume yeye alitoka Dhulqaada kwenye hija ya Mtume alayhi salatu wassalam, manasik zake zilianza Dhulqaada sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo msimu ni huu, mtu akitoka kwa nia ya haji, nia yake imeangukia mahala pake, ataanza na umra, atatamatta, atasubiri ayyamul hajj, akatekeleza ibada ya alhajj. Qala amma almawaqitu almakaniya lilhajj walumra, ama miqat kwa maana ya maeneo, maeneo gani ya kutekeleza ibada hiyo, ni mipaka ipi ya maeneo? Qala fahiya alhudud allati la yajuzu lilhaj walmu'tamir an yatajawazaha illa biihram. Maana mipaka ya maeneo ni ile mipaka ambayo anayekwenda kuhiji au anayekwenda kufanya umra haruhusiwi kuvuka mipaka akaingia maeneo hayo isipokuwa awe tayari ameshahirimia, bi maana aingie kwa nia ya ibada inayompeleka. Hizi zinaitwa almawaqitu almakania. Wanaokwenda kufanya umra au kwenda kuhiji wanayajua haya. Ili ardhi tukufu imewekewa mipaka. Kwa hiyo unapoingia, kama nia yako ni haji au ni umra, uvuke ile mipaka ukiwa umeshahirimia, bi maana una nia hiyo ya kufanya ibada hiyo, na ina maana miko yote ile utaizingatia. Ukivuka kwenye miqat bila ya kuhirimia, kuna faini inakuhusu. Qala waqad bayyanaha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, na Mtume alayhi salatu wassalam amebainisha hiyo mipaka ya maeneo kwenye hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema waqata Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam li ahli almadinati Dhal Hulaifa. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam watu wa Madina amewawekea mpaka kwamba wewe unayetoka Madina usivuke hii sehemu isipokuwa umehirimia. Sehemu yenyewe inaitwa Dhul Hulaifa, ndio kwenye miqat, ndio boda hiyo. Kama unakwenda Makka kwa ajili ya haji au umra, umetokea Madina, basi usivuke hii boda isipokuwa uwe umehirimia. Qala wali ahli shami aljuhfa, na watu wa Sham miqati yao ni sehemu inayoitwa Juhfa. Wali ahli Najdin qarna almanazil, na watu wa Najdi miqati yao inaitwa qarnul manazil. Wali ahli alyaman, na watu wa Yaman miqati yao Yalamlam. Hizi ni miqati ngapi zimetajwa hapa? Dhul Hulaifa, Juhfa, Qarnul Manazil, Yalamlam. Taban kuna miqati nyingine ya tano inaitwa Dhatu Irqin ya watu wa Iraki. Kwa hiyo almawaqit ni khamsa peke yake, maeneo yale ambayo Mtume ameeleza kuwa ni mipaka. Anayekwenda kufanya haji au umra, yule ambaye yuko nje ya hiyo mipaka asivuke isipokuwa amehirimia. Kuhirimia ni ile nia ya ibada husika, lakini pamoja na kuzingatia yale yanayotakiwa kuzingatia au kuzingatiwa, ikiwa ni pamoja na mwanamme kuvaa ihramu, kuepuka yale makatazo ya mtu aliyehirimia, na yote haya tutakuja kuyaona. Kwa hiyo boda ni tano peke yake, na kila boda imetajiwa watu wake. Watu wa Madina Dhul Hulaifa, watu wa Sham Juhfa, watu wa Najdi Qarnul Manazil, watu wa Yaman Yalamlam, watu wa Iraq Dhatu Irq. Taban kwenye hadithi hii nasu hii watu wa Iraq hawajatajwa, lakini zipo riwaya nyingine zimethibitisha hilo. Watanzania tuko wapi hapa? Hatujatajwa, maana hatuna chetu, na nchi nyingi sana hazijatajwa, zinatajwa nchi chache au miji michache. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam akasema hunna Lahunna. Hii mipaka ni kwa wakazi wa maeneo yaliyotajwa. Waliman ata alaihinna min ghairi ahlihinna, na kwa yule atakayepitia njia hizo hata kama si wa miji hii. Mimman arada alhajj wal umra, kwa yule ambaye anapita lengo lake ni kwenda kuhiji au kufanya umra. Kwa ina maana sisi Tanzania popote tutakapopitia itakuwa ndio miqati yetu hiyo. Qala wa man kana duna dhalika famin haythu ansha'a, na kwa yule ambaye atakuwa mbele ya mpaka basi miqati yake ni pale anapoanzia. Labda huyu wa Madina, hiyo Dhulhulaifa iko hapa, lakini yeye anakaa mbele ya Dhulhulaifa, ndio kwenye mji wake au makazi yake. Madina ndio hii hapa, boda Dhulhulaifa hii hapa, huyu anakaa hapa, huyu hatakiwi kurudi nyuma huko, pale anapokaa kama anakwenda Makka kwa ajili ya haji au umra, boda yake ni pale anapoanzia safari yake, nyumbani kwake kwa lugha nyingine. Qala hatta ahlu Makkah min Makka, mpaka watu wa Makka wanahirimia kutokea pale pale Makka, hatakiwi kuhangaika tena kutafuta miqat, pale pale alipo huyu mtu wa Makka anahirimia khalas. Na Makka hapa kuna miqati pia ya karibu ambayo ni adna al-hilli Tan'im. Kwa hiyo hizi miqati tano zilizotajwa na wahusika wa miji hiyo watatumia hizi miqati, na kwa wale watakaotumia njia hizo watatumia hizi miqat. Lakini kwa wale ambao wanapita sehemu ambayo haina miqat, sababu unaweza ukakuta hiyo Dhulhulaifa ni sehemu kama hapa Kaloleni tu, au ni sehemu kama hii msikiti, na kuna njia labda watu wanapita hapa. Sasa yule ambaye atapita kwa kule, miqati yake itakuwa ipi? Ataangalia tu usawa wa miqati iliyo karibu na yeye. Kwa hiyo inawezekana kweli Dhulhulaifa ndio hapa, lakini mtu anapitia kule Ngaramtoni, kule hakuna Dhulhulaifa, lakini akiwa sawa na miqati hii ya Dhulhulaifa, basi usawa huo itakuwa ndio miqati yake, atahirimia hapo, ataendelea na utaratibu mwingine. Taban tunaotoka Tanzania kama tunakwenda Jidda moja kwa moja, miqati yetu inakuwa ni hii ya Lamlam. Miqati ya watu wa Yaman inakuwa ndio miqati yetu. Lakini kama watu wanaanzia Madina, siku watakazokaa wataingia katika hali ya kawaida. Wakitoka Madina kuja Makka, miqati yao itakuwa ya watu wa Madina ambayo ni Dhul Hulaifa. Kwa hiyo inategemea unaenda kutua wapi ukitokea huku. Kama unaenda kutua Madina, bado utakuwa nyuma ya miqati, utaingia katika hali ya kawaida. Siku unatoka Madina unaenda Makka, ndio utajiandaa kwenye hii miqati ya Dhul Hulaifa. Lakini kama unaenda kutua Jidda au Judda na ukitoka hapo unaingia Makka, miqati yako inakuwa ni Yalamlam. Taban kuna hii adna al-hil ambayo ni Tan'im, na utaipita ukiwa unatoka Jidda unaingia Makka, lakini madamu umetokea huko nyuma, basi miqati yako itakuwa ni Yalamlam. Qala faman ta'adda hadhihi almawaqit, atakayevuka hii mipaka biduni ihramin, bila ya kuhirimia, wajaba alayhi rujuu ilaiha in amkana, atatakiwa arudi kama itawezekana. Wa in lam yatamakkan min arrujui, lakini kama atashindwa kurudi, fa alayhi fidia, huyu anatakiwa atoe fidia. Fidia nini? Wa hiya shatun yadhbahuha fi Makka, mbuzi atakayemchinja akiwa Makka. Wa yuwazzi'uha ala masakini alharam, alafu nyama atagawa kwa maskini waliopo kwenye ardhi hiyo. Na mara nyingine sio lazima uchinje mwenyewe, na inawezekana pia haiwezekani kuchinja mwenyewe, utalipia huyo mbuzi atachinjwa. Wahusika wanajua kwamba huyu ni mbuzi wa fidia, watagawa nyama kwa maskini waliopo maeneo hayo. Kwa hiyo atakayevuka miqat bila ya kuhirimia na lengo la safari yake ni ibada ya haji au umra, arudi haraka. Ikishindikana atavaa ihramu huko mbele kwa mbele, lakini damu itamhusu. Tunaelewana? Tutaelewana vizuri tukienda kuhiji inshallah. Ama man kanat manaziluhum duna almawaqit, ama wale ambao makazi yao yako mbele ya hizi boda, fa innahum yuhrimuna min amakinihim, hawa watahirimia kutoka kwenye makazi yao.
Wataingia kwenye ibada, liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi alhadithi sabiq, waman kana duna dhalika famin haythu ansha'a, na yule ambaye atakuwa chini ya hapo, chini ya miqat, basi atahirimia kuanzia pale atakapoanza safari yake. Na mfano wa hili ni watu wanapohirimia ibada ya haji. Kwa wale ambao wanahiji kutoka nje ya Makka, ina maana wanapoingia wanafanya umra, alafu wanafanya tahallul, wanarudi katika mavazi ya kawaida, wanasubiri mpaka tarehe 8. Ikifika ile tarehe 8 hutafuti tena miqati iko wapi, pale pale ulipo unahirimia, unakwenda zako Mina kuendelea na manasik nyingine. Waman kana duna dhalika famin haythu anshaa, atakayekuwa chini au mbele ya boda basi atahirimia kuanzia pale atakapoanzia, bimaana pale alipo, kama wanavyofanya hata wageni wakiwa Makka, wakati wanaanza manasikul hajj wanahirimia kutoka kwenye hoteli zao ambapo ndiyo makazi yao kwa muda huo. Hii ni sehemu ya sita kwenye mlango wa kwanza chini ya kitabu al-Hajj. Tuingie kwenye mlango wa pili, albabu thani, mlango wa pili. Tumejua mawaqitul hajj na umra azamania wal makaniya. Albabu thani, mlango wa pili, fi arkani alhajj wa wajibatihi, katika kubainisha nguzo za hajj na mambo ya wajib katika alhajj. Kuna tofauti ya nguzo na wajib hata katika utekelezaji na faini zake au penalty zake. Atakayeacha nguzo hali yake ikoje? Atakayeacha wajib hali yake ikoje? Ni muhimu haya kuyajua kwa usalama wa ibada yenyewe. Qala wa fihi mas'alatani, chini ya mlango huu kuna vipengele viwili tu. Almas'alatu alula, kipengele cha kwanza, fi arkani alhajj, ni kuhusiana na nguzo za haji. Na unaposikia nguzo, maana yake bila hiyo nguzo hakuna kinachosimama kwenye hilo jengo. Kila kinachoitwa nguzo kwenye ibada yoyote, maana yake hiki hutakiwi kumisi, na ukimisi hicho kitu umekiharibu. Kama kimeshikana kimeharibika chote, kama kimeachana ile sehemu husika itakuwa imeharibika. Mfano kwenye swala pia tuna nguzo, tuna nguzo kwenye swala. Mfano wa nguzo ni nini? Udhu. Audhu kabla ya swala hii, ndani ya swala yenyewe. Udhu ni sharti ya swala, ndani ya swala yenyewe yani. Mfano kusoma suratul Fatiha, tunafikiana kusoma suratu al-Fatiha katika nguzo. Allahu akbar. Uko unaswali tu mwenyewe swala yako ya dhuhuri, labda ukusoma suratul Fatiha ukaanza tu alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Kama umefanya makusudi swala yako yote ni batil. Yaani umeamua makusudi, leo sijisikii kusoma suratul Fatiha, wacha leo niache, kwani kuna ubaya gani? Ubaya upo na swala huna na madhambi unapata. Sisi tunazungumza kwa kusahau. Sasa umesahau, ulihisi labda ushasoma, kumbe umeanzia mbele. Na hii inatokea mara nyingine, hata imamu linaweza likamtokea hili, kapiga takbira ana mawazo wakati anasoma zile dua istiftahi sala, anamaliza hivi, nimesoma alhamdu au unaweza ukasikia tu alif lam mim. Sasa imamu ana nafuu kwa sababu nyuma kuna maamuma, alhamdulillahi rabbil alamin, watamkumbusha. Lakini tujalie huko peke yako, umesoma alam tara yako liila fi quraishi, sijui sura gani, umerukuu, umeinuka, umesujudu, unakuja kwenye rakaa ya pili ndio unazinduka, ala, rakaa ya kwanza sijasoma alhamdu, kumbe ile ya kwanza yote hamna ile. Hii ya pili inakuwa ndio ya kwanza. Usijikungute ukatoka kwenye swala kwamba kwa sababu rakaa ya kwanza nimesahau alhamdu, natengua hii swala yote naanza upya. Hamna huo utaratibu. Inayotenguka ni rakaa ya kwanza, hii ya pili inakuwa ya kwanza. Ni mfano wa kuonyesha kwamba nguzo ukiiacha popote inakuharibia. Kama ibada imeshikana yote inaharibika, kama imeachana kwa namna hii, basi kile kipande kilichoathirika kile kinabatilika.
Kwa hiyo haji nayo pia ina nguzo na utaratibu ni huo huo. Ukiacha nguzo hakuna haji. Qala arkanu alhaji arba'a, nguzo za haji ni nne. Nazo ya kwanza al-ihram, ni kuhirimia. Tunapozungumza kuhirimia watu wanafikiri ni kuvaa zile nguo zinazoitwa ihram, lakini kuhirimia maana yake nini? Qala wa huwa niyatul haji wa qasduhu. Kuhirimia maana yake ni ile nia yenyewe ya haji na lile kusudio lenyewe la haji, ndio nia hiyo. Na ibada ili iwe tofauti na ada na ili iwe tofauti na ibada nyingine, nia yako ndio inatengeneza utofauti. Qala lianna alhajja ibadatun mahdha fala yasihu bighairi niyatin biijma'i almuslimin. Hii ni kwa sababu alhajj ni ibada, wala hakuna shaka juu ya hilo. Hivyo si sahihi kuitekeleza ibada hii bila ya nia, na wanazuoni wameafikiana juu ya hili. Wal aslu fi dhalika qawlu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innamal a'malu binniyat. Na asili dalili kwenye hili ni hii hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam ambayo tunaijua, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa wan niyatu mahalluha alqalbu, na nia mahala pake ni wapi? Moyoni. Qala lakinna al-afdalu, hapa naomba tufungue qaus, mabano tuanze kuweka hapa. Lakinna al-afdala, lakini kilicho bora fil haji, kwenye haj, an-nutqu biha, ni kuitamka hiyo nia. Tutarudi tena hapa. Muayyinan an-nusuka alladhi nawahu, ili mtu kuainisha aina ya haji aliyoikusudia, kama ni tamattu au ni qiran au ni ifrad au ni umra peke yake. Lithubuti dhalika min fi'lihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuwa hilo limethibiti katika matendo ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo anasema kilicho bora kwenye haji ni kutamka nia ili kuainisha aina ya haji au ya ibada unayotaka kuifanya, kwa sababu Mtume kafanya hivyo. Mtume hajatamka nia ya haji wala nia ya umra, ile nawaitu sijui kitu gani na mfano wa maneno hayo hamna. Mtume alichofanya ni atalaffudhu bitalbiya, ni kuleta talbia, labbaika hajjan, labbaika umra, labbaika wa hakadha. Hii inaitwa talbia, hii sio nia. Labbaika. Kwa hiyo talbia unaitamka ukifika kwenye miqat, na unaendelea na talbia baada ya hapo mpaka unapoanza tawafu. Kwenye kuanza labbaika umra, kama ni umra, kama ni haj, labbaika hajjan, alafu unaendelea na talbia labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Kwa hiyo nukta ambayo huwa inachanganya wakati mwingine ni haya matamshi ya labbaika watu wanapofika kwenye miqat. Mara nyingi wanaotoka nje ya Makka, aina ya haj kwao inakuwa ni tamattu, ambapo unaanza na umra alafu baadaye unakuja kumalizia na haji. Kwa hiyo unapofika miqat, katika maneno ambayo Mtume aliyetamka na ni sunna, ni haya maneno ya awali ya talbia. Utasema labbaika umra au labbaika allahumma umra au labbaika allahumma umra tamattuan biha ila alhajj. Kwa hiyo hii inaitwa talbia, haitwi nia hii. Mtume kayatamka haya na kafundisha yatamkwe. Kwa hiyo baadhi wanaona haya maneno ndio nia, ndio wanasema mfano wa maneno haya kwamba bora kutamka, lakini alladhi alayhi almuhaqqiqun, hii sio nia, hii ni talbia. Nia inabaki mahalluha alqalbu watalaffudhu biha bid'a. Na nia maana yake ni kusudio la kufanya ibada fulani ndani ya muda wake. Hivi tangu huko Dar es Salaam unakwenda kubodi pale, unaingia kwenye flight, hujui unaenda wapi na kufanya nini. Inawezekana kweli? Haiwezekani. Taban utakuwa tayari una nia yako kwanza, mimi nakwenda kuhiji na hija yangu nitaanza na umra, alafu ndio itakuja haji. Kwa hiyo unapofika miqat unaanza talbia, Labbaik allahumma umra au labbaika umra. Kwa hiyo haya walioandika kwamba bora kwenye haji kutamka nia, wanazuoni hawa wanayapigia mstari na wanatoa mulahadha huo kwamba kinachotamkwa ni talbia, sio nia. Nia ni pale unaposema nawaitu kadha wa kadha au mfano wa maneno hayo, na haya hayakusemwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo nguzo ya kwanza al-ihram, kuhirimia, kunuia haji na kuikusudia alhajj. Na taban ibada yoyote bila ya nia haitachukua nafasi ya ibada. Nguzo ya pili alwuqufu bi Arafa, kusimama katika viwanja vya Arafa. Na hii lugha ya kusimama inatumika, lakini kusudio si kusimama, kusudio ni kuwepo. Hata kana mgonjwa ameletwa mahututi kalala hivi, huyu tayari ameipata hii nguzo ya alwuqufu bi Arafa. Au mtu na wheelchair yake hawezi kusimama, hata akipelekwa hivyo hivyo, akibaki juu ya kiti mpaka anaondoka, ameidiriki nguzo ya alwuqufu bi Arafa, kusimama Arafa. Kwa hiyo haina maana ili Arafa yako isihi lazima upate muda wa kusimama, hapana. Ukiweza kusimama tena sehemu ya nje ukawa unaomba vizuri, lakini ikishindikana hiyo, kule kuwepo Arafa tayari umeidiriki nguzo hii. Qala wa huwa ruknun bil ijma', na hii ni nguzo kwa maafikiano ya wanazuoni. Wadaliluhu qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na dalili juu ya nguzo hii ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, alhajju Arafa, ay mu'dhamu alhajj al-Arafa, alwuqufu bi Arafa. Mtume amesema haj ni Arafa, yani sehemu kubwa ya haj ni kuwepo Arafa. Kwa hiyo katika hizi nguzo nne Arafa ndio nguzo kubwa zaidi, taban baada ya nia, alwuqufu bi Arafa. Na hii Arafa pia ina mipaka yake, mtu anatakiwa awepo ndani ya mipaka. Kuna msikiti ambapo ndio eneo ambalo Mtume alitoa khutba siku ya Arafa, na ndio msikiti mpaka leo khutba za Arafa zinatolewa pale. Ule msikiti sehemu iko ndani na sehemu iko nje. Kwa hiyo asili wanaomaliza kuswali pale wakishasikiliza khutba wanatakiwa waingie sasa mipakani rasmi, sababu kuwepo pia Arafa kuna muda wake. Ni muda gani? Qala wa waqtu alwuqufi, na wakati wa kusimama au kuwepo Arafa, min ba'di zawali yauma Arafa, ni kuanzia baada ya jua kupenduka. Kwa hiyo muda wake hasa unaanza baada ya dhuhuri, muda unaanza baada ya adhuhuri. Inatolewa khutba, panaswaliwa dhuhuri na asri jam'an wa qasra, watu wanashughulika na dua na adhkar na kuendelea kumwomba Allah azza wa jalla. Haina maana haifai kwenda Arafa kabla ya zawal, inafaa, lakini ule muda rasmi unaanza baada zawal, na kinachoanza watu ni kuswali pale dhuhur na asr kwa kupunguza na kukusanya. Baada ya hapo kila mtu anatafaragh na ibada, na ibada kubwa siku hiyo ni kumtaja Allah na kumwomba Allah. Qala wa waqtu alwuqufi min ba'di zawali yawm Arafa ila tulu'i fajri yawm an-nahri, na wakati wa kuwepo Arafa ni kuanzia jua linapopenduka siku ya Arafa, ila tulu'i fajri yawm an-nahri, mpaka kuingia kwa alfajiri siku ya kuchinja, siku ya Idi. Taban Mtume alayhi salatu wassalam, maelekezo yule ambaye atakuwepo mchana katika viwanja vya Arafa, jua linapoanza kuzama anatakiwa atoke aende wapi? Muzdalifa. Japo muda wa kuwepo Arafa bado unaendelea, na hii ni sehemu katika kufanyiwa wepesi, kwa maana inawezekana mtu kwa dharura yoyote hakuwahi mchana pale mpaka watu wanaondoka ile magharibi magharibi. Inawezekana mtu kashughulishwa na jambo lolote ambalo lina uzito wa udhuru kisheria, huyu anaweza akapita pale hata usiku, kama ni saa 2, saa 3, saa 4, akawepo kidogo. Almuhim apate kamuda kakuwepo Arafa kabla ya kuingia alfajiri siku ya Idi. Na anasema siku ya Arafa ni miongoni mwa siku ambayo inachukua usiku wa siku inayofuata.
Sababu kawaida katika kalenda ya Kiislamu pakishaingia usiku kama hivi ni siku ishabadilika, ndivyo ama sivyo? Tarehe pia inabadilika, lakini siku ya Arafa mchana ni Arafa na usiku pia ni Arafa. Hii ni sehemu ya wepesi. Nguzo ya pili hiyo alwuqufu bi Arafa. Nguzo ya tatu tawafu ziara, tawafu ya ziara, na ina majina mengi hii tawafu, tawafu ya ziara. Qala wa yusamma tawaf al-ifadha, inaitwa pia tawafu al-ifadha, inaitwa pia tawafu al-hajj, inaitwa pia tawafu al-fardhi. Jina ndio hilo hilo, au majina yote hayo ni kwa kitu kimoja: tawafu ziara, tawafu al-ifadha, tawafu al-fardhi, tawafu al-hajj, ni tawafu hiyo hiyo tu. Qala li'annahu yakunu ba'da al-ifadha min Arafa. Hii inaitwa tawafu al-ifadha kwa sababu inatekelezwa baada ya watu kumiminika kutoka Arafa. Alifadha ni kumiminika kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, yani ni tawafu inayokuja baada ya watu kutoka Arafa. Qala yusamma tawaf al-fardhi, na inaitwa vile vile tawafu ya fardhi kwa sababu ni nguzo katika nguzo za haji, ni fardhi kuitekeleza hii. Qala wa huwa ruknun bil ijma', na hii ni nguzo katika nguzo za haji kwa ijma' ya wanazuoni. Liqaulihi ta'ala, kwa maneno yake Allah azza wa jalla, thumma liyaqdu tafathahum waliyufu nudhurahum waliyatawafu bilbaiti alatiq. Thumma liyaqdu tafathahum, kisha waondoe uchafu wao. Bimaana watu baada ya kutoka Arafa siku ya pili, sasa siku ya Idi, waondoe chafu, kwa maana wanyoe, wakate kucha, na kama kuna nywele sehemu nyingine pia wajisafishe, ndio maana yake thumma liyaqdu tafathahum, sababu hivi vitu vyote vinakuwa vimezuiliwa kabla dhalik. Kuanzia ile siku ya 8 huko kwenye marufuku, siku ya 9 marufuku inaendelea, lakini siku ya 10 marufuku hii imeondolewa. Thumma liyaqdu tafathahum, watu wajisafishe. Waliofu nudhurahum, watekeleze nadhiri zao, ikiwa inabeba maana ya kuchinja vile vile. Waliyatawafu bilbaiti alatiq, na wafanye tawafu kwenye nyumba kongwe Alkaaba. Wanasema tawafu iliyotajwa hapa ni tawafu ziara, kwa jina jingine tawafu alifadha, kwa jina jingine tawafu alhajj, kwa jina jingine tawafu alfardhi, wa hakadha. Nguzo ya tatu hiyo. Nguzo ya nne, as-sa'yu baina as-safa wal marwa, ni kwenda Safa na Marwa. Wa huwa ruknun, na hii nayo pia ni nguzo. Taban hii inakuja baada ya ile tawafu ziara. Tukumbuke hapa tunazungumzia nguzo za haji, sio nguzo za umra. Nguzo za umra tulisema ni ngapi? Nguzo za umra tulishazitaja ngapi? Nguzo za umra tumeshazisahau. Nguzo za umra jamani, tulitaja ngapi? Tatu. Nguzo ya kwanza kuhirimia, nguzo ya pili tawaf, hiyo tawafu al-umra, nguzo ya tatu as-sa'yu baina as-safa wal marwa. Huku as-sa'yu baina as-safa wal marwa imejirudia kimuonekano, lakini haijajirudia kwa sababu hapa tunazungumzia nguzo za al-hajj. Tumefanya tawafu kule kwenye umra, tunakuja kufanya tena tawafu kwenye haji. Qala wa huwa ruknun, na hii ni nguzo. Lihadithi Aisha radhiyallahu anha qalat ma atamma Allahu hajja mri'in wala umratahu lam yatuf baina as-safa wal marwa. Anasema Bi Aisha radhiyallahu anha, Allah hataitimiza haji ya mtu wala umra ya mtu kama hajafanya tawafu baina as-safa wal marwa. Wa qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, is'au, fanyeni as-sa'yu baina as-safa wal marwa, fa inna Allaha kataba alaykum as-sa'ya, kwani Allah amefaradhisha juu yenu kufanya as-sa'yu. Qala wa hadhihi al-arkan, na hizi nguzo nne hizi, la yatimu al-hajju illa biha, haji ya mtu haiwezi kukamilika isipokuwa atakapotekeleza hizi.
Faman taraka ruknan minha, atakayeacha nguzo kati ya hizi nne, lam yatimma hajjuhu, haji yake haitatimia, hatta yatiya bihi, mpaka ailete hiyo nguzo. Na kuna nguzo sasa hazileteki zikishapita. Mfano Arafa muda wake ukishapita unailetaje hiyo? Unatakiwa umalizie paliposalia, lakini hiyo haji utakuja kuirudia. Ndio hatari yake hii. Kuna nguzo mfano tawafu ifadha, hii ina muda hii. Kuanzia siku ya 10 unaweza ukatekeleza, ya 11 ukatekeleza, ya 12, muda wake upo wa kutosha. Hata mpaka ile siku ambayo unasema ndo unataka kuondoka Makka, unaweza ukafanya hiyo tawafu alifadha, ina muda mzuri mashallah. Lakini kuna vitu vikishapita muda wake inakuwa ngumu sana, hasa hii nguzo ya nini? Ya alwuqufu bi Arafa. Kwa sababu kama utavuka miqat bila ya nia, si unatakiwa urudi tu huko, au ufanye tajdidi ya nia lakini uchinje. Ukikosa hii alwuqufu bi Arafa, hii haina kuchinja hii. Ndio maana Mtume akasema alhajju Arafa. Hizi ni nguzo nne za haji, muhimu sana kuzingatia. Mtu anaweza akasema hapa mbona hakuna kulala Mina, mbona hakuna kurusha jamarat, na tunaona mahujaji wanafanya. Hizo sio nguzo, hizo zinakuja kwenye kipengele kinachofuata. Almas'ala thania, kipengele cha pili chini ya mlango wa pili, wajibatul hajj, mambo ya wajib kwenye haji. Yapo 9 mambo ya wajib. La kwanza, alihramu min almiqati almu'tabari lahu shar'a, kuhirimia kwenye ile miqati inayozingatiwa kisheria. Kuhirimia kwenye miqati, kuhirimia ni nguzo sawa sawa, lakini kuhirimia kwenye miqati inayotambulika kisheria ni wajibu. Kwa maana atakayevuka miqat ameacha wajibu, anatakiwa arudi kwenye miqat. Kwa hiyo hii ni wajibu iliyoshikana na nguzo. Kuhirimia ile nia ya ibada ni nini? Ni nguzo, na hutakiwi kuvuka miqat bila ya kuhirimia. Kwa hiyo kuhirimia ndani ya ile miqat ni wajibu. Unapoipita hii miqat bila ya kuhirimia, maana yake umeacha wajibu, unatakiwa urudi uje utekeleze ile nguzo ndani ya huu wajibu. Al-ihramu min al-miqati, kuhirimia kwenye miqat al-mu'tabari lahu shar'a, ambayo inazingatiwa kwa huyu muhusika kisheria. Bi maana kama utapita na miqati hii, hii ndio inayokuhusu. Unapita na hii, hii ndio inayokuhusu. Wajibu wa pili, alwuqufu bi'Arafa ila al-layli liman ataha naharan, kuwepo Arafa mpaka usiku kwa yule ambaye atakuja mchana. Kuwepo mpaka usiku kwa maana gani? Inakuja hapa. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam waqafa ila al-ghurubi, kwa sababu mtume aliendelea kuwepo mpaka kuzama kwa jua, kama sayati fi sifati hajjatihi, kama tutakavyokuja kuona hadithi itakayokuja kuzungumzia jinsi haji ya mtume ilivyokuwa. Waqala, na akasema, khudhu anni manasikakum, jifunzeni kutoka kwangu namna ya kutekeleza ibada zenu hizi kwenye haji. Kwa hiyo atakayeingia Arafa mchana, na ndio muda wa kuingia, anatakiwa awepo mpaka jua kuzama, ndio usiku huo. Kabla ya kuingia maghrib, jua linaanza kuzama hilo, karibu karibu na maghrib, watu wanatoka hapo wanaelekea wapi? Wanaelekea wapi? Muzdalifa. Na masha Allah kuna mageti. Hii ardhi yote ina mipaka. Kwa hiyo zile njia za kuelekea Muzdalifa huwa mageti pia yanafungua na kuna askari, kwa sababu kuna watu wakorofi. Kuna mtu anataka awahi in advance, kwamba mimi saa 10 niko zangu Muzdalifa mapema, sitaki tabu. Hapa kuna kitu utakuwa unajinyima. Kweli kuwepo Arafa ushatekeleza nguzo, lakini kuna hii wajibu utakuwa unajiingiza kwenye makosa. Wajibu nini? Ni uwepo mpaka jua linapo zama. Haina maana kwamba ukitoka saa 10 haji yako ni batili. Umeacha wajibu.
Urudi au uchinje, tutakuja kuona fidia yake. Sasa ya nini kujiingiza kwenye tabu? Kwa hiyo hata wasimamizi hawataki watu wapate tabu hizi, kwa sababu si kila mmoja anayewahi kutoka anajua kwamba anakosea kwenye hili. Kuna mwingine ni kutafuta tu ule wepesi, asiingie kwenye kiminyano na watu, msukumano, zahma, anaona wacha niwahi. Kwa hiyo zile njia za kutokea rasmi zile, kunakuwa kuna mageti na mageti yanafungwa, yanafunguliwa pale jua linapozama, kwamba sasa kwa muda huu halali watu kuelekea huko. Otherwise hapatikani mtu tena wa kuiba njia, atoke kwenye fensi sengenge huko ende zake, huyu hakuna namna. Nguzo ya pili hiyo, kuwepo Arafa mpaka jua kuzama. Wajibu wa pili afwan. Alwajibu thalith, wajibu wa tatu, almabitu bi Muzdalifa lailatan nahri ila muntasafi al-layli in wafaha qablahu lifi'lihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam dhalik. Kulala Muzdalifa usiku wa kuamkia siku ya Idi, sababu watu wakitoka Arafa wanakwenda Muzdalifa, ila muntasafi al-layl, angalau kwa kiasi kidogo mpaka nusu ya usiku. In wafaha qablahu, kama mtu atakuja Muzdalifa kabla ya hapo. Lakini kama utaingia nusu ya usiku wewe ndio unaingia, basi unatakiwa uendelee kuwepo. Lifi'lihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam dhalika, kwa sababu mtume kafanya hivyo. Hichi ni kiasi cha wajibu mpaka nusu ya usiku wajibu, lakini ukamilifu na sunna ni mpaka uswali alfajiri hapo, na ikiwezekana unabaki baki kidogo ukiwa unaombaomba na kumtaja Allah mpaka paanze kupambazuka. Lakini aghlabu watu huondoka baada ya alfajiri, kwa sababu zile zahma mpaka unatoka kwenye mipaka ya Muzdalifa tayari pameshaanza kupambazuka. Na kutoka hapo watu wanaelekea Mina, Jamarat ni sehemu ya kutembea kwa miguu. Kwa hiyo ile zahma mpaka mtoke kwenye ile mipaka ya Muzdalifa inakuwa tayari kule kupambazuka kuliko kusudiwa kumeshaingia. Almabitu bi Muzdalifa lailatan nahri ila muntasafi al-layl. Wajibu wa nne, almabitu bi Mina layali ayami tashriq, kulala Mina zile siku za tashriq 11, yani usiku wa kuamkia 11, 12, 13 unatakiwa ulale Mina, na shughuli kubwa inakuwa ni kwenda kurusha jamarat. Almabitu bi Mina. Na ardhi ya Mina tangu zama hizo ilikuwa ni sehemu ya mahema tu, lakini nafikiri wanavyosema kwenye vision ya 2030 ya Saudia, wana vision hiyo. Sisi Tanzania tuna 2050, eh? Tuna vision yetu ya 2050, si ndio? Ilikuwa inajadiliwa hivi karibuni, watu wanatoa maoni yao na tumesikia baadhi haya maoni. Kuna wengine walitoa maoni Ijumaa iwe ni holiday. Kuna mmoja huko akatoa maoni kwamba viongozi wa dini walipwe mishahara na serikali na kima cha chini ni 900,000 na kidogo, akataja pointi yake. Ili mradi kila mtu kasema lake kwenye vision ya 2050 ya Tanzania. Sasa Saudia wana vision ya 2030 ambayo wanaitekeleza sasa hivi. Katika hiyo vision pale Mina pawe ni majengo sasa, magorofa, sio mahema tena, kwa sababu watu wanakuwa wengi na hema kulitunza kidogo inawezekana ni gharama, sababu patahitajika usafi kila siku, kuja kurekebisha ma AC ziwekwe, zulia mpya. Kwa hiyo wameshaanza hiyo project ya kujenga, sikumbuki ni majengo ya gorofa 3 au 4 5. Kwa hiyo wanakwenda polepole, ikifika 2030 Mina yote inawezekana ikawa imebadilika ile. Usione mahema labda machache tu ya dharura, lakini itakuwa ni majengo. Hii haina maana kwamba haji ya watu itakuwa batili, kwa sababu kusudio ni kulala, ni kuwepo pale Mina. Haijalishi utakuwa juu ya kitanda ndani ya room au utakuwa juu ya zulia ndani ya hema, almuhimu uwepo pale. Almabitu dhimina layali ayami tashriq. Wajibu wa tano, ramyul jamarati murattaban, kurusha mawe kwa utaratibu wake. Ramyul jamarat murattaban, kurusha mawe kwa utaratibu wake. Na utaratibu upo. Siku ya kwanza, ile siku ya 10 Jamaratul Kubra moja tu lile la mwisho Karibu na upande wa Al-Kaaba Makka huko. Na haya mengine yote yanakuwa wamezuia watu. Lakini zile siku tatu zinazofuata 11, 12 na 13 inakuwa ni jamarati zote hizi. Unaanza na ndogo, katikati na ile kubwa ya mwisho. Na zenyewe zimepangika hivi, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Na maana ndogo, ya wastani, kubwa. Hii ndogo iko upande wa Mina, hii kubwa iko upande wa Al-Kaaba, yani upande wa Makka. Na tutakuja kuona pia namna ya kurusha katika sifatul hajj wal umra. Ramyul jamarati murattaban. Wajibu wa sita, alhalqu au at-taqsir, kunyoa au kupunguza. Kunyoa bi maana kipara, nywele zote, au at-taqsir au kupunguza. Liqaulihi ta'ala muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun, mkiwa mmenyoa vichwa vyenu au mmepunguza na hakuna chochote kinachowatia uoga. Walifi'lihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa amrihi bidhalik, na kwa kuwa mtume kafanya hivyo na kaamrisha hivyo kadhalika. Kwa siku zote kunyoa maana kipara ndio bora zaidi, isipokuwa kwa yule ambaye anaunganisha umra na haji, hasa pakiwa na muda mfupi kwenye umra, bora apunguze ili asaliwe na nywele za kunyoa kwenye haji. Lakini kama umekwenda umra tu, kipara ndio bora zaidi kuliko kupunguza. Na hii ni kwa wanaume. Wanawake kwenye haji na kwenye umra hawanyoi isipokuwa wanakata kiasi qadrul anmula katika nywele zao hivi kidogo, bi maana anakusanya nywele zake mkia, anakata kiasi hiki chapu kwenye haji na kwenye umra. Lakini mwanamme kama ni umra peke yake, piga kipara chako vizuri kabisa. Kama ni umra unaunganisha na haji siku za karibuni, basi nyoa kiasi cha kubakisha akiba ya kuja kupiga kipara kwenye haji. Kwa hiyo hii ni wajibu, sio nguzo. Kunyoa sio nguzo, kupunguza sio nguzo, ni wajibu. Wajibu wa saba, tawaful wadaa lighairi alhaidhi wan nufasa, tawafu ya kuaga kwa yule ambaye si mwanamke aliye kwenye haidh na si mwanamke aliye kwenye nifasi. Kwa maana aliye kwenye haidh na nifasi hawa wamesamehewa bila penalty yoyote. Lihadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, umira an-nasu an yakuna akhiru ahdihim bilbait, watu wameamrishwa na nani? Na Mtume alayhi salatu wassalam, jambo lao la mwisho iwe ni kuiaga nyumba, bimaana al-Kaaba. Illa annahu khuffifa anil mar'ati al-haid, isipokuwa amepunguziwa yule mwanamke aliye kwenye siku zake. Mimi nilisema wajibatul haji ni 9, hapana, nimechanganya namba, ni 7. Na hii ya 7 tawaful wadaa ndio ya mwisho. Qala faman taraka wajiban min hadhihi alwajibat, atakayeacha wajib katika hizi wajib 7, amidan, au ameacha kwa maksudi, au nasian, au kwa kusahau, jabarahu bidamin, atatoa fidia kwa kumwaga damu, kuchinja. Wa sahha hajjuhu, na haji yake inakuwa ni sahihi. Mtu anaamua tu mimi sifanye tawafu bidaa bana, sijisikii, kwa mfano, anatakiwa achinje tena kule kule, lakini sidhani kama kuna akili hiyo, labda imtokee mtu dharura au mfano wake, lakini kwamba mimi sifanyi hiki, sidhani kama yuko Muislamu anayefunga safari alafu akaamua kwa maksudi ya mkhalifu Mtume alayhi salatu wasalam. Lakini mambo yamewekwa kwa sababu inaweza kutokea kwa sababu moja au nyingine. Kwa hiyo ikitokea kwenye haya mambo ya wajib, jabarahu bidamin, unachotakiwa kufanya ni kumwaga damu na haji yako inakuwa sahihi. Lima thabata an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala man nasiya min nusukihi shay'an au tarakahu falyuriq daman, atakayesahau katika ibada zake chochote au akaacha, basi fidia yake ni kumwaga damu. Kwenye nguzo damu haitoshi, lazima uifanye nguzo yenyewe. Lakini kwenye wajib umeshaacha, huambiwi rudia. Wewe mwaga damu, endelea na shughuli yako, bi maana chinja, endelea na mengine. Kwa hiyo ikitokea mfano mtu kaacha kurusha mawe, anachinja khalas. Mtu kaacha kunyoa, anachinja, akaamua tu yeye abaki na nywele zake, nywele zake za maana sana.
Basi ataambiwa chinja. Na ajabu, wapo watu wa sampuli hii. Yuko mmoja asema, mimi tangu nipate akili sijawahi nyoa, huku sinyoi. Kwani nisiponyoa inakuwaje? Akaambiwa usiponyoa unatakiwa uchinje. Akasema basi mimi nitachinja. Nywele zenyewe ndio hizi zilizobaki, alafu nyoe. Mpaka hapa zilipo nimepata shughuli kweli kweli. Kaambia basi mzee, usipate tabu, wewe utachinja, utabaki na nywele zako urudi nazo Tanzania. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanatokea na sheria imeweka utaratibu huu. Qala wama siwa ma dhukira min al-a'mali fahuwa sunna, yote ambayo hayajatajwa katika manasikul hajj, hayajatajwa kwenye nguzo, hayajatajwa kwenye wajib, manake hayo ni sunna. Nini maana ya sunna? Nguzo ukiacha haji yako sio sahihi mpaka uilete. Wajibu ukiacha haji yako ni sahihi pale utakapofidia damu, lakini ukiacha sunna laisa alaika shay, unapunguza tu ule utamu wa haji, lakini haji yako ni sahihi. Tunaelewana? Kwa hiyo hapa akasema wa min ahammi hadhihi sunan, na katika zile sunna muhimu za kuzijua zinazopendezesha haji yako na kuifanya ifanane zaidi na haji ya Mtume alayhi salatu wassalam. Ya kwanza kataja zile muhimu, al-ightisalu lilihram wat-tatayyub wa lubsu thawbaini abyadaini, kuoga katika maandalizi ya kuhirimia, kujitia manukato. Taban manukato unajitia kwenye mwili, sio kwenye zile nguo utakazovaa. Na hayo walikuwa wanafanya kwenye miqat, lakini sasa hivi ukisubiri kwenye miqat huenda ukafeli. Watu wanafanya, wengine wakiwa wanatoka mahoteli kwenda airport, wengine wanafanyia pale pale airport. Almuhimu ni katika mambo ya sunna, uoge lilihram, ujipake manukato mwilini, walubsu thawbaini abyadaini, na kuvaa nguo mbili nyeupe. Sunna hii. Kwa hiyo ikitokea mnamuona mtu anafanya kule tawafu kapiga zile za Kimasai nyekundu, oh, huyu hija yake itakuwa batili. Ah, huyu ameacha tu sunna, sawa, lakini haji inaendelea madamu alichovaa sio makhita, sio nguo iliyoshonwa. Na tutakuja kuona maana ya nguo iliyoshonwa. Sasa mtu anaweza akahoji kwamba mnasema nguo iliyoshonwa haifai, mbona hata hiyo ihramu yenyewe imeshonwa mpaka kutokea vile, si imeshonwa shonwa ile, lakini pia huku pembeni imepindwa, si imeshonwa. Sasa mbona mnasema haifai kuvaa nguo iliyoshonwa? Tutakuja kuona maana ya nguo iliyoshonwa, kwa sababu sidhani kama kuna nguo bila ya kushona, lakini aina ya ushonaji ndio utakaotofautisha kwamba hii inafaa na hii haifai. Lakini kwa lugha nyepesi, tunakwenda kununua vitambara hivi ili tushone nini? Nguo, si ndio? Kitaka kanzu, fundi anakuambia kalete kitambara aina hii, labda mita 3. Unakileta ili aje afanye nini? Kwa hiyo ina maana hicho kitambara hakijashonwa, eh? Kimekuwaje kitambara bila kushonwa? Saufa nara fi hini hii, tutaona kwa muda wake insha Allah. Sunna ya pili katika sunna muhimu ni taklimul adhafir. Kwenye maandalizi ya kuhirimia ni kukata kucha, wa akhdhu sha'ri al'anati wal ibti, kupunguza nywele sehemu za siri na kwapani, kunyoa kabisa, wa qassu sharibi, kupunguza masharubu, wa ma yalzamu akhdhuhu, na vile vingine ambavyo unatakiwa uvipunguze mwilini mwako katika namna ya kufanya usafi kwa mujibu wa maelekezo ya sheria. Sunna ya tatu ni tawafu alqudumi lilmufridi walqarini, tawafu ile ya kuingia mjini Makka kwa yule ambaye anahiji ifrad au anahiji qiran. Kwa wale wanaohiji tamattu, wao wanafanya tawafu al-umra, inakuwa hiyo hiyo ndio tawafu ya kuingia, hana tawafu mbili. Akifanya tawafu yake ya umra ambayo ni nguzo, khalas, haihitajiki kufanya tawafu nyingine huyu. Lakini anayehiji ifradan au qarinan, tawafu alqudum huyu kwake ni sunna, akiacha mafishi mushkila. Na hii ifrad na qiran kwa watu wanaotoka nje ya Makka, hii wala hawana mpango nayo. Takriban wote wanahiji tamattu, ambapo unapiga ndege wawili kwa jiwe moja, unapata umra pia unapata haji. Na tamattu ndio aina bora kati ya aina tatu hizi za haji. Sunna ya nne, arramalu fi thalathati al-ashwat al-ula min tawaf al-qudum, Kuchapuka kwenye zile raundi za kwanza kwenye tawafu al-qudum, ambapo kwako inakuwa ile tawafu ya umra, kuchapuka. Kama unapata namna ya kuchapuka, bi maana kuongeza kidogo spidi, ndio arramal, ndio kuchapuka, kuchapuka, kutembea chap chap. Arramalu fi thalathati al-ashwat al-ula min tawafi al-qudum. Mara nyingine kuna msongamano wa watu, unatembea tu kawaida, wala usidhikike kwamba umekosa arramal. Hii ni sunna, kama umeikosa tena, hasa panapokuwa na dharura kama hii, laisa alaika shay. Sunna ya tano, al-ittiba'u fi tawafi al-qudum, ni kufanya ittiba' rubega kwenye tawafu ile ya kwanza ya kuingia Makka. Al-ittiba' ni nini? Tumefasiri kuwa rubega. Wa huwa an yaj'ala wasta ar-rida'i tahta 'atiqihi al-ayman wa tarafaihi ala 'atiqihi al-aysar, ni ile nguo yako ya juu kuipindisha au kuipitisha chini ya bega la mkono wa kulia. Hii kwenye ile tawafu ya kwanza. Hii haifanywi hata kwenye ile tawafu ya haji, ni ile tawafu ya umra ile ya kwanza unayofanya ndio unafanya hivyo. Kwa hiyo asili hii nguo ya juu, Shaibu, afa naomba kilemba chako, unaweza ukaniazima kilemba kidogo ili tuonyeshe al-ittiba'. Barakallahu fik. Naomba nikunje hivi ili nisipate mzunguko mkubwa. Tujalie hiki ndio kipande cha juu cha ihramu hiyo wanaovaa wanaume. Taban hii ittiba' inakuwa kwa wanaume tu. Mwanamke hawezi fanya hivi, atakuwa uchi. Kwa sababu bega moja libaki wazi, hapana. Kwa hiyo hii sunna hii iko kwa wanaume. Asili hii ihramu inakaa huko juu ili uwe na stara iliyokamilika. Hii ya juu inaendelea kushuka mpaka inafunika kitovu labda. Kwa hiyo kwenye tawafu alqudum, ile tawafu ya kuingia ya kwanza, unafanya al-ittiba', bi maana unapitisha hapa chini ya kwapa kwa mkono wa kulia, alafu hii kipande inakuja huku, unaendelea hivyo. Hii ndio inaitwa rubega au inaitwaje? Mimi naita rubega. Sasa kama sio mtanisome. Watu wanahisi rubega ni ile ya Kimasai, ile kuvaa ya jumla jamala rubega, lakini kama pametajwa bega, rubega, robo bega, hiyo lazima bega moja liwe wazi. Kwa hiyo hii inaitwa al-ittiba, ina maana hii sehemu itakuwa wazi. Na wanasema Mtume kafanya hivi kwa malengo kadhaa. Allahu Akbar. Barakallahu fik. Miongoni mwa malengo kama wanavyoeleza, wanasema katika sehemu ya kupima kwamba huyu mtu ana nguvu au yupo yupo tu ni pamoja na hii sehemu hapo, hasa kwa wanaume. Kwa hiyo pakiwa wazi, ukiona kuna viazi viazi, manake huyu mwamba. Lakini ukiona pamekaa sawa tu kama chipsi, anaonekana huyu mwanamume wa kawaida, hata pusha kuwapigi. Kwa hiyo wanaeleza kuwa Mtume alayhi salatu wasallam alifanya vile ili kuwaonyesha wale Makuraishi walikuwa wamezunguka zunguka huko, kwamba sisi ni watu na nguvu zetu, sio wanyonge hivyo kama mnavyotuchukulia, tuko vizuri. Wallahu aalam. Kwa hiyo kufanya hivyo ni sunna, al-ittiba'u fi tawafi al-qudum. Sunna ya sita, al-mabitu bimina lailata Arafa. Al-mabitu bimina lailata Arafa, kulala Mina usiku wa kuamkia siku ya Arafa. Huu ni usiku gani? Yaani hii siku ya nane, ule usiku wa siku ya nane mlale Mina, na ndio hii siku inaitwa Yaumu Tarwiya, sababu kesho yake itakuwa siku ya tisa, mtaenda Arafa. Kulala Mina Yaumu Tarwiya ni sunna. Yule ambaye hatalala wala haisabiki kuwa haji yake ni batili. Lakini sisi tunatekeleza haji kama alivyofundisha Mtume, ndio maana tunaenda kulala Mina Yaumu At-Tarwiya. Ni sunna kufanya hivyo.
Sunna ya saba, at-talbiya min hin al-ihram ila ramy jamarati al-aqaba, kuendelea kuleta talbia kuanzia pale mtu anapohirimia haji mpaka anaporusha mawe ile siku ya 10. Yani hii siku ya 8 unapotoka hotelini, labbaika hajjan, ni sunna kuendelea na talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Hii talbia unaendelea nayo hiyo siku ya 8, usiku wa kuamkia siku ya Arafa, na siku ya Arafa yenyewe, na siku ile ya Eid, siku ya 10 yaumun nahri, unaendelea na hii talbia. Ukomo wa hii talbia ni pale unapoanza kurusha mawe, na siku ya 10 tunarusha kwenye kile kikuta kimoja. Kwa unapoanza kurusha hapo ndio mwisho. Kinachoendelea baada dhalika ni takbira zile zaidi, tunazijua takbiratu al-Eid, kama ilivyo sasa kwa Waislamu wote dunia nzima, inakuwa hizo siku ni siku za takbirat almuqayyada walmutlaqa. Kwa hiyo hata alhujjaj baada ya kurusha jamaratul aqaba, dhikri inayoendelea kwao sana sana ni hii ya takbiratul Eid. Kwa hiyo talbia unapovuka miqat unaendelea na talbia, na hii inaendelea mpaka uanze tawafu. Hii tawafu ya umra au tawafu al-qudum, hapo talbia inakata. Siku ya 8 unapohirimia haji unaanza talbia, inaendelea mpaka unaporusha jamaratul aqaba siku ya 10, talbia inafika mwisho hapo. Kwa hiyo mnapohirimia, mnapofika miqat, mko juu ya ndege mnaleta talbia, mmeshuka chini talbia, ndani ya basi mnatoka Judda mnaenda Makka talbia, mnatoka hoteli mnaenda msikitini kufanya tawaf talbia, mpaka muanze ile tawaf ndio talbia hapo inafika mwisho. Zinazoendelea ni dhikri nyingine na dua nyingine. Nguzo ya wajib, sunna ya nane, afwan, sunna ya nane, aljamu baina almaghrib wal-isha bi Muzdalifa taqdiman. Taqdiman tena aljamu, vitabu vyenu pia vimeandikwa hivyo, aljamu baina almaghrib wal-isha, kukusanya kati ya sala ya maghrib na sala ya isha bi Muzdalifa, pale watu wanapokuwa Muzdalifa. Na hii sio jamu taqdim, ni jamu taakhir hii, kwa sababu mtaswali hizi swala mbili kwenye muda wa salatul isha, japo mtaanza na salatul maghrib alafu mtaswali salatul isha. Sunna ya tisa, alwuqufu bi Muzdalifa inda al-mash'ar al-haram min al-fajr ila ash-shuruq in tayassara wa illa fa Muzdalifa kulluha mawqif. Alwuqufu bi Muzdalifa, kusimama Muzdalifa, sehemu ambayo inaitwa al-Mash'ar al-Haram, pale aliposimama Mtume baada al-fajr akawa anaomba. Min al-fajr ila ash-shuruqi, kuanzia alfajiri, yani baada alfajiri mpaka jua linapoanza kuchomoza. In tayassara, kama itawezekana, wa illa, kama haitawezekana, fa Muzdalifa kulluha mawqif. Muzdalifa yote ni sehemu unaweza kusimama baada alfajiri ukamuomba na ukamtaja Allah azza wa jalla. Na Muzdalifa watu pia wanapangwa pale kwa zoni. Kwa hiyo inawezekana Mash'ar al-Haram iko huko, nyinyi mmewekwa huko. Usijilazimishe kama nataka kwenda al-Mash'ar al-Haram pale aliposimama Mtume akaomba. Inawezekana mbali utajipoteza. Madamu uko ndani ya Muzdalifa, fursa hiyo unayo. Kana Mtume alivyosema akiwa Arafa, nimesimama hapa, lakini Arafa yote ni sehemu ya kusimama, ili kuwaondoshea watu uzito. Leo kuna watu wanahisi ukiwa Arafa bila ya kupanda kwenye ule mlima wewe hujafika Arafa. Hapana jamani, hapana, hapana, hapana. Madamu uko ndani ya mipaka ya Arafa, khalas, popote utakapo kuwepo uko ndani ya Arafa wa anta musib. Leo tuishie hapa, muda si rafiki tena kuweza kuendelea. Kwa mukhtasari tuliyoyadurusu leo, tumezungumzia mipaka ya haji, mipaka ya eneo na mipaka ya muda. Tukaona kwamba ibada ya haji na muda maalum inaitwa ashhurul hajj, Shawwal, Dhulqa'da na Dhulhijja. Ama ibada ya umra inaweza kutekelezwa muda wowote, na kuna miqat, mipaka ambayo mtu hatakiwi kuvuka, Kana anakwenda kwa ajili ya haji au umra, isipokuwa awe tayari amehirimia ibada hiyo. Na mipaka hiyo inatumika kwa wale wanaoishi miji hiyo iliyowekewa mipaka na wale watakaotumia njia hizo. Ama yule ambaye hatapita kwenye hiyo mipaka, basi akipita sehemu yoyote akiwa sawa na mpaka wowote wa karibu, basi anatakiwa afanye hilo eneo kuwa ndio mpaka wake, ahirimie hapo. Tukauanza mlango wa pili kuzungumzia nguzo za haji na mambo ya wajib kwenye haji. Tukaona nguzo za haji ni nne, nazo ni kuhirimia, kusimama Arafa, kufanya tawafu lifadha au tawafu ziara, na kufanya sa'i baina Safa wal Marwa. Kisha tukataja mambo ya wajib kwenye haji na tukaona kati ya wajib na nguzo tofauti ni nini. Lakini pia tukahitimisha na mambo tisa yaliyotajwa kuwa ndiyo mambo ya muhimu katika sunna za alhajj. Na tofauti kubwa kati ya haya matatu, kati ya nguzo, wajib na haji. Nguzo unapoiacha haji yako haitimii mpaka uitekeleze nguzo hiyo, lakini unapoacha wajib haji yako inatimia kwa sharti uchinje. Unapoacha sunna haji yako ni wajib na wala hakuna maelekezo ya kuchinja isipokuwa kufanya haya ya sunna ndiyo katika kukamilisha ibada ya haji, kama alivyosema alayhi salatu wassalam, khudhu anni manasikakum. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.